Jangwani, wana wa Israeli walipokumbwa na maumivu na magonjwa, walimwangalia yule nyoka wa shaba ili wapone. Nyoka alisimamishwa jangwani, iliwapasa Israeli wamwone. Walipokumbwa na maumivu na magonjwa, walimwangalia yule nyoka wa shaba. Nyoka alisimamishwa jangwani, iliwapasa Israeli wamwone. Walipokumbwa na maumivu na magonjwa, walimwangalia yule nyoka wa shaba. Nasi leo tunapokumbwa na majaribu ya dunia hii, tumwangalie Yesu Mnazareti, suluhisho la taabu zetu. Nasi leo tunapokumbwa na majaribu ya dunia hii, tumwangalie Yesu Mnazareti, suluhisho la taabu zetu. Nasi tunapomsubiri Bwana Yesu katika safari yetu, tunakutana na majaribu nazo shida, na tumwangalie Yesu Mnazareti, ni zaidi ya nyoka. Nasi tunapomsubiri Bwana Yesu katika safari yetu, tunakutana na majaribu nazo shida, na tumwangalie Yesu Mnazareti, ni zaidi ya nyoka wa shaba. Nyoka alisimamishwa jangwani, iliwapasa Israeli wamwone. Walipokumbwa na maumivu na magonjwa, walimwangalia yule nyoka wa shaba. Nyoka alisimamishwa jangwani, iliwapasa Israeli wamwone. Walipokumbwa na maumivu na magonjwa, walimwangalia yule nyoka wa shaba. Nasi leo tunapokumbwa na majaribu ya dunia hii, tumwangalie Yesu Mnazareti, suluhisho la taabu zetu. Nasi leo tunapokumbwa na majaribu ya dunia hii, tumwangalie Yesu Mnazareti, suluhisho la taabu zetu. Nyoka alisimamishwa jangwani, iliwapasa Israeli wamwone. Walipokumbwa na maumivu na magonjwa, walimwangalia yule nyoka wa shaba. Nyoka alisimamishwa jangwani, iliwapasa Israeli wamwone. Walipokumbwa na maumivu na magonjwa, walimwangalia yule nyoka wa shaba. Nasi leo tunapokumbwa na majaribu ya dunia hii, tumwangalie Yesu Mnazareti, suluhisho la taabu zetu. Nasi leo tunapokumbwa na majaribu ya dunia hii, tumwangalie Yesu Mnazareti, suluhisho la taabu